Kwamba amani ya Tanzania haikuanza leo. Nchi yote duniani ambayo imechezea amani sasa hivi wanajuta. Nchi yote ambayo imedanganywa na nchi za Ulaya ikaingia kwenye mkenge, wananchi wake wakaingia kwenye mkenge, sasa hivi wote wanavurugu. Tuna Kenya hapo, Libya zamani walikuwa ukioa unapewa na nyumba, wakadanganywa na watu wa nchi yao wanaolalamikia mambo ya ajabu nchi yetu. Sasa hivi ukioa uende ukalime, uwe na shamba, ulishi mke wako, hamna nyumba. Kwa hiyo haya mambo ya amani ya nchi tusiyaimbe kwa kuangalia mfuko. Leo umekosa nauli unasema serikali mbaya. Tusiyaimbe hivyo, ni mabaya kuliko hapo tunapofikiria. Tunaiona Kenya sasa hivi na wenyewe wanaona kama wamefanikiwa, maana nimewasikia wanakuja na huku kwetu. Tena nilipongeze jeshi la polisi kwa kuwasimamisha na kuwarudisha, kwa sababu ndugu zangu, niwaambieni kitu, kama wale waliotaka kuja huku au wamekuja wana nia nzuri kutaka kuona binadamu wanaishi kwa amani, wakati Kenya wanabunja bunge lao, wanaiba vitu. Wakati Kenya kwa vurugu zilizotokea wanawaibia wafanyabiashara kwenye maduka yao. Wakati wa Kenya wanafanya vurugu, watoto wadogo wanateseka. Walikuwa wapi? Kwa nini huo upendo uonekane kwetu tukule kwao hawaoni upendo? Tujihadhari, tujihadhari kauli, tabia za wanasiasa. Na nyinyi mnao atakayebahatika kugombea urais, basi cha kwanza tukemee vurugu, tujenge amani na umoja tulionao.